Miili ya wanajeshi wa Marekani waliopoteza maisha kufuatia mashambulizi ya makombora yaliyohusishwa na Iran imeanza kurejeshwa nchini Marekani, huku taifa hilo pia likiwa katika majonzi makubwa. Mapokezi ya miili hiyo yamefanyika kwa heshima za kijeshi katika kituo cha jeshi la anga, ambapo viongozi wa serikali, maafisa wa jeshi pamoja na familia za marehemu walihudhuria kutoa heshima za mwisho, tukio ambalo limegubikwa na huzuni, huku bendera zikipeperushwa nusu mlingoti katika baadhi ya maeneo ya kijeshi. Vifo vya wanajeshi hao vimetokana na mashambulizi ya makombora ambayo yalikuwa yamelenga vikosi vya Marekani katika Mashariki ya Kati, tukio ambalo limeongeza mvutano kati ya Marekani na Iran. Serikali ya Marekani imeeleza kuwa itaendelea kuwaheshimu askari ambao wamepoteza maisha wakilinda maslahi ya taifa hilo, huku pia ikiahidi kuchukua hatua zinazofaa kulinda usalama wa wanajeshi wake na kuwajibisha waliohusika na mashambulizi hayo. Wakati huo huo, familia za marehemu pamoja na wananchi wameendelea kutoa salamu za rambirambi na kuwakumbuka wanajeshi hao kama mashujaa ambao wametumikia taifa lao kwa ujasiri mkubwa na kujitoa. Maoni yako na mtazamo wako ni upi? Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube inayosomeka Dodoma TV.